BMG pamoja daima.
Kwenye vitabu vyote vya dini, sifa ya kwanza kuwa mkali, sifa ya pili uadilifu, sifa ya tatu kuwa na huruma kwa watu wako. Na sifa hizi zote Mwenyezi Mungu amemjalia John Pombe Joseph Magufuli. Nchi hii ilihitaji ukali ili tufike hapa, na sasa tumenyoka 30%, bado 70. Kwa tumpe kipindi kingine tuwe wasafi. Nchi imepigwa sana hii. Mimi na Doto tulikuwa kwenye kamati za uchunguzi, tumeona namna baadhi ya maeneo tuliochunguza pesa ambazo zinatumika nje ya utaratibu na kuitia hasara serikali. Kwa hiyo Magufuli aliyaona akatuteua na tukampa ripoti na mambo sasa mazuri. Na ndio maana elimu bure, sababu hela yote inaingia mifukoni kwenye mikono salama ya serikali. Leo mnalipwa, mtapata marafiki wengi kuanzia leo, marafiki wa uongo, marafiki wa kuwadanganya waume za watu kwa vichangudoa mitaani. Msiwe na tabia ya kutaka kuacha wake zenu kutafuta wake wapya kwa hela hizi. Huyo uyokota naye kuni ndio utaota naye moto. Lingine, umezuka aina mpya ya wizi. Msiweke hela nyingi kwenye simu. Wezi sasa hivi na vibaka wanatembea na mawakala. Mmenyelewa hicho Kiswahili? Kwa mimi nawaomba pesa wekeni benki. Tena ni vizuri signature mbili, yako na ya mke wako, au ya mke na mume. Leo tumekwenda kwenye mgodi. Kama waziri wa mazingira tumekwenda kujiridhisha utaratibu uliowekwa wa kulinda afya zenu. Kazi iliyofanywa ni kubwa na inapendeza. Usalama wa maji taka tumejiridhisha upo, na kwa kila kipindi tutafanya ukaguzi kuhakikisha maji taka haya hayaathiri wananchi waliozunguka mgodi. Niwaombe wachimbaji wadogo. Wachimbaji wadogo najua mpo. Wachimbaji wadogo bado mnatumia zebaki. Hii zebaki kama hamkuitumia kwa uangalifu, na ndio maana ofisi yangu inachukua muda mwingi sana kutoa elimu namna gani zebaki itumike. Shida ya zebaki, ukiichezea sana bila utaratibu, inaingia mwilini. Ikiingia mwilini, unapokuja kupata watoto, kuna baadhi ya watoto wataathirika, na yule mtoto ataathiri watoto wengine. Baya kabisa, sasa hivi tumegundua wachimbaji wadogo wengi magoli hayatimii nyumbani. Mnanielewa watu wa Nyamongo?
Bado hajakuelewa bado.
Hii zebaki ikiingia mwilini inashuka chini, kwa hiyo magoli yanapungua. Bado hamjanielewa? Mmeelewa? Sasa leo kijana wa miaka 20 unanunua ving'amuzi, unanunua mitishamba, miaka 20.
Zebaki tumieni kwa uangalifu, sio jambo la kuchezea mnapofanya shughuli zenu za uchimbaji wa madini. Namshukuru Mheshimiwa Rais, mgogoro huu wa miaka mingi aliweka azma na nia kuumaliza. Aliwatuma watu wa ardhi, alimtuma Doto, na leo limekwisha. Makofi kwa Magufuli. Tunaingia kwenye uchaguzi Oktoba au siku itakayopangwa. Msifanye makosa, chagueni kura kwa Magufuli, mbunge wa CCM na diwani wa CCM. Msichanganye machungwa na madaranzi. Tumeelewana? Rais mwadilifu anapewa sifa ya kuongoza tena. Mbunge mwadilifu ambaye akatoka CCM ndiye atakayebeba pamoja na diwani wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi tuna utaratibu, mbunge akiharibu, diwani akiharibu, awile mundu. Awile mundu maana yake kingegereko huyo kafa. CCM oye! Mimi nikushukuru sana mkuu wa mkoa kwa kazi nzuri unaifanya. Mkoa umetulia, umetulia sababu wewe ni mmoja wa mabaharia ambao unaweza kukaa na watu. Kiongozi anayekaa na watu hapati tabu. Ukishajua shida mwenzio ni rahisi kuitatua ukija huku. Ukibaki ofisini huwezi kujua shida za wanyonge. Kwa kutembea kwako na madisi wako na viongozi wako wenzio, hongereni sana kwa kazi nzuri mnafanya. Lakini kikubwa kabisa, rangi hii ya maiki bomba.
BMG pamoja daima.